Ndani ya Tanzania, ndani ya nchi yetu hii, mambo ambayo yanaendelea yaache kama yalivyo. Leo utasikia hiki, kesho utasikia kile. Hii yote ni kuendelea tu kuwatofautisha tofautisha baadhi ya mashabiki ndani ya vilabu vyao. Kwa sasa taarifa kubwa ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na winga Bernard Morrison kusemekana kwamba tayari amesha saini mkataba ndani ya klabu ya Yanga. Afisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli ameweza kueleza namna ambavyo wao wanamuhitaji Bernard Morrison, huku akiwa anasema kwamba sio dhambi mchezaji kurudi ndani ya klabu ya Yanga hata kama alicheza hapo na kuelekea sehemu nyingine, kwani kama mkataba mchezaji umemalizika na akaondoka, basi ni suala ambalo lipo. Kwa upande wa Bernard Morrison aliweza pia kufunguka na kusema kwamba kwa sasa anaheshimu mkataba ndani ya klabu ya Simba ambao umesalia kwa miezi michache, huku kukiwa na taarifa kwamba klabu ya Simba haitamuongeza mkataba Bernard Morrison, hivyo wataachana naye mwisho wa msimu huu. Afisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli baada ya kuulizwa juu ya Bernard Morrison, haya hapa majibu ambayo ameweza kuyajibu. Msikie hapa Hassan Bumbuli.
Akaondoka kwenda Simba.
Ndio.
Kumrudisha kuna dhambi?
Hakuna dhambi.
Mbona wengine walimlota mtu kutoka Zambia wakamuuza na wamemrudisha? Kwa kwani kuna mtu akiamua kumrudisha mtu wake, kwani Simba walipomrudisha Chama wameathirika nini?
Hajaathirika na chochote.
Sasa sisi tukimrudisha Morrison tena sisi hatumchukui kwamba anavunja mkataba tuingie mizengwe. Sisi umemaliza mkataba Njoo kama.
Njoo.
Umemaliza mkataba, njoo. Hayo ni majibu ya Hassan Bumbuli juu ya urejeo wa winga Bernard Morrison ndani ya klabu ya Yanga. Lakini pia kuna mambo ambayo yamekuwa kama hivi hayaeleweki, ni kutokana na namna ambavyo usajili wa Bernard Morrison unavyokwenda. Tunakumbuka namna ambavyo aliondoka ndani ya kikosi cha Yanga, lakini pia baadaye akajiunga na miamba ya hapa nchini Simba. Lakini kwa sasa Yanga wanakuambia kwamba sio dhambi mchezaji kurudi ndani ya klabu hiyo, hivyo lolote linawezekana. Kwa upande wako pia una lipi la kuzungumza juu ya usajili wa Bernard Morrison, namna ambavyo umekuwa ukienda? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.